Ya kumwacha Mungu wetu. Bwana asifiwe. Iwe ni mali, iwe ni shida yoyote, tutang'ang'ana na huyu Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hata iwe, hata iwe.
Kama tu wasafiri, kuna mahali tunaelekea, lazima tupajue. Ukiwa unasafiri, mtu akakwambia unaenda wapi, manake anakuuliza unaelekea wapi. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 ule mstari wa 14, angalia Biblia inachokisema, inasema hivi. Kitabu cha Waebrania 3:13-14 anasema, kwa maana hapa dunia hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Hapa hatuna mji udumuo. Kumbuka anazungumza na wanadamu wote, na wewe ulioko hapo unayenisikia na ulioko nyumbani, kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo. Kwa hiyo tunakoelekea kuna mji. Sema kuna mji.
Kuna mji.
Sema kuna mji.
Kuna mji.
Kwa hiyo kuna mji tunauendea. Angalia Waebrania 12 ule mstari wa 22 mpaka 23. Waebrania 12 ile 22 mpaka 23 anasema hivi: bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kuna hapa anaweka liwazo lile lile kama la Waebrania 13 kwamba kuna mji unaitwa Yerusalemu na kuna mkutano wa kanisa wazaliwa wa kwanza ambao tunauelekea ule mji ambao Mungu ameuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia jinsi ambavyo anatuambia, au nimekuambia hivi, kama tu wasafiri, maana yake kuna mahali tunaelekea na ni sisi sote tunakwenda huko. Haijalishi wewe ni nani, lazima wewe ni msafiri, kwa sababu hapa duniani hapana, hatuna mji udumuo. Angalia ile Ufunuo 21. Ufunuo 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi, Ufunuo 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya masikani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama tuko safarini, kumbuka tumezungumza kupotea. Nimekuambia kama kuna kupotea, maana yake kuna safari. Kama kuna safari, kuna wasafiri. Na sasa tunaendelea mbele kidogo kwamba kama tunasafiri, kuna mahali tunaelekea. Kwa mujibu wa maandiko haya matatu niliyokusomea, tunauendea mji mtakatifu. Tuko safarini kwenda kwa Baba, na huko kwa Baba kuna mji ambao ameuandaa, na ni tumaini la kila mmoja kufika kwenye huo mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tumaini langu nifike huko, nifike nione ule mji. Yohana alipata nafasi ya kuona, akaona ule mji unashuka, ule mji mtakatifu Yerusalemu umepambwa kama bibi harusi aliyekupambwa, aliyekwisha kupambwa tayari kukutana mume wake. Na ndivyo ule mji mtakatifu ulivyokuwa umepambwa, na kila mtu anatazamia kufika kwenye ule mji. Kama una tazamio hilo, ninakuombea ndani yako uweze kuweka hilo tazamio kwamba nikiondoka hapa duniani, kama niko safarini, ni hamu yangu kwamba nifike kwenye ule mji mtakatifu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami Ni hamu yangu ndani ya kwamba kwa sababu niko safarini, ninasafiri nifike kwenye ule mji mtakatifu ulioandaliwa. Na Yesu anasema anaenda kutuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si kila mtu yuko kwenye njia ya kuendewa mji. Si kila mtu yuko kwenye njia. Na ndio maana Yesu akasema kila mwaminiye asipotee. Asipotee kwenda wapi? Kwenye ule mji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwenye hoja ya kwanza, point nyingine kwenye hoja ya kwanza. Kama tuko safarini, kila mtu ana muda wake wa kumaliza hii safari hapa duniani.